Ni mwendelezo wa utoaji wa elimu mashuleni. Na sasa ni Zili Square Academy iliyopo Sarajevo, Magharibi B Unguja. Vijana wamefarijika pamoja na walimu wao kwa kufikishiwa elimu muhimu ya maishani mwao.
Yani in short ni cancer ambayo inatokea due to inakuwa kuna abnormal cells ambazo zinakuwa zina grow rapidly ambazo baadaye zinaenda kuform nini? Uvimbe. So hiyo hapo inaenda kucause nini? Cancer, breast cancer. Na kuna different risk factors ambazo zina, yani hakuna factor, yani factor moja kwa moja ambayo hii hapa ni cause ya hiyo breast cancer. Kuna factors ambazo madaktari wame, yani kama wame assume kama hizi zinaweza kwenda ku cause cancer. Factor ya kwanza ni being a woman. Ukiwa mwanamke tu cancer inaweza kutokea. In case kuna other factors ambazo zipo. Kitu cha pili ni genetics. Ikiwa kuna history, yani historia katika familia yenu, maybe mtu alikuwa na cancer au yani in short katika familia yenu ikiwa kuna genes za cancer, basi kuna probability kubwa na mtu kupata, yani mostly inakuwa genetics. Tayari? Kitu cha tatu ni age. In short, kila age itakapokuwa kubwa inakuwa kuna greater chance ya mtu kuwa affected na hii breast cancer. So in short ndio hivyo. And then nyingine ni yani mtu kuwa exposed kwenye zile x-ray machines. Kuna baadhi ya maradhi mtu unaenda unapiga x-ray yani frequently. Zile pale sometimes inaweza kwenda ku cause nini? I think nyote mshasoma genetics, eh? Form 6. Kuna baadhi wamesoma. Kuna kitu kinaitwa mutation. So x-ray machines ni example ya hizo mutagens. Yani mutagens inakuwa ni kitu ambacho kinaenda ku cause change ya ile genetic material katika seli yako. Tayari? Kwa hiyo zile x-ray machines mtu kila siku unakuwa exposed to x-rays, inaenda ku cause ile seli yako kwenda ku change abnormally. Kwa sababu yani kuna kitu kinaitwa, I think mtasoma, kuna nuclear bases maybe zinaenda ku cause substituents ya zile bases ambazo zinaenda ku cause baadaye nini? Breast cancer. Tayari nyingine lifestyle ambayo sisi tunaishi. Sisi tunapenda sana yani kula vyakula hivi chemicals ambazo zinakuwa produced by industries. Hizi ndo sana yani zinaenda ku affect baadaye, yani sasa hivi hatuoni madhara yake, lakini mbeleni huko mtakuja kuona mtu amekuja kupata cancer. Tayari chengine mtu kuwa yani mostly unapenda kunywa alcohol, smoking, hiyo pia ni factor nyingine ya cancer. Na mimi pia nitatoa dalili za hii breast cancer. How yani utajijuaje maybe, kwa sababu how can I detect myself at early stage kama sasa hivi nina cancer? Au dalili gani zitakazoniwezesha mimi kujigundua kama sasa hivi yani hii ni moja ya dalili ya breast cancer. Kitu cha mwanzo ni uvimbe katika yani titi lako. Yani kuna huu uvimbe wa kawaida na sometimes unakuja kuona yani umekaa unakuja kuona lump. Lump inakuwa kama uvimbe fulani abnormally tu. Tayari I think nyote mnajua lumps. Lump like nini? Okay, kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni changing katika breast size and shape. Kila mmoja anajua shape na size ya breast yake. Umekaa yani in short ndio umekaa hivi mwenyewe umejitizama umeona breast yako imechange size au yani tuseme breast zako zote zinatakiwa ziwe same. Umekuja kuona moja tuseme imekuwa limevimba, limekuwa yani in short kuna changes ambazo zimetokea ambazo wewe mwanzo ulikuwa huna. Kwa hiyo hiyo pia ni nini? Ni sababu nyingine, yani ni among the dalili ambazo unaweza kujigundua kama mimi tayari nishakuwa affected. Dalili nyingine ni nipple discharge. Kila mmoja anajua nipple, chuchu zetu, chuchu. Tayari? Hii yani kwa sisi wa kawaida ambao hatujazaa inakuwa hatu expect kutoka kitu chochote tayari. Yani hata maziwa hairuhusiwi kutoka. Sasa sometimes unaweza kufanya yani umekaa tu kajibinya hivi ukaona unatoka usaha, damu. Hayo maziwa kwa sisi yani kwa mwe mjamzito anatakiwa kutoka maziwa tu yani ambaye amezaa. Sisi hatutaki kutoka kitu chochote, umeona uchafu, usaha, yani anything ambacho kimetoka basi jua hiyo ni miongoni mwa dalili. Na chingine sio kila uvimbe inakuwa ni cancer, lakini inakuwa yani tunashauriwa zaidi ukiona uvimbe yani tufike hospitali for more check up. Ni bora kujiweka katika safe side zaidi kuliko kukaa kimya ukaona a sitaki, bora in short uvimbe. Tayari? I think hizo ni dalili na nitampisha mwenzangu kuja kuelezea steps of how mtu anaweza kujiexamine herself kufanya hiyo breast cancer examination.
Tuwe makini kwa hicho tutakachoambiwa kwa sababu ni muhimu sana tena sana. Na chengine, nyinyi mmepewa elimu, hakikisheni yani hiyo elimu mtakayopewa mwende mkawape na wenzenu ili kuongeza chance ya kuondoa hii kensa ya matiti, kwa sababu ni kensa ya pili duniani ambayo ni hatari na inaua. Yani sasa hivi iko katika high peak ya kuua nini watu, na kensa hii ukiwahi mapema unaweza ukapoa. Sisi leo tumekuja na champion wetu hapa. Unajua what champion means?
Yes.
Nani atasema nani champion?
Somebody who survived cancer.
Okay. So we have our champion here. Yule pale atakuja atajitambulisha mwenyewe. Kwa hiyo kensa ukiwahi unapoa, lakini ndio hivyo. Nitamkaribisha mwenzangu kuja kuonyesha steps. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Okay. Kwa hiyo na huku najitazama kwenye nini? Kwenye kioo, kwa sababu nikinyanyua tu hivi nitakuwa sioni kama amenifuata au hajanifuata. Lakini nikiwa najitazama kwenye kioo, nikiwa nanyanyua hivi, maana yake nitaona kama yananifuata. Okay. Ya normally yanatakiwa yakufuate. In case umenyanyua ukiona hajakufuata, maana yake titi moja lina problem. Okay? Pia ndo nishajitazama kwenye kioo, ndo nishaona yote mawili yamenifuata. Sasa nitaanza kujiangalia hii. Sawa? Kuna hii nipple na hapa kuna sucker, right? Haya. Kwa hiyo nitaanza ndo bado najitazama kwenye kioo. Hapa. Haya, basi nisikilizeni. Kwa hiyo nitaanza mwenyewe, ndo nipo bado kwenye kioo, nishanyanyua mikono yangu, nishaona kama yote amenifuata. Sasa nitaanza kuangalia hii nipple yangu. Nitaanza kuibinya. Naibinya kidogo, sio mpaka itoke.
11, and I study at Zeal Square Academy. Today, I've always been told about breast cancer and to be aware of it, but I never knew what it really was. And today, when these people came and they told me what breast cancer was and how to check for it, I understood that this is a very big issue. It happens to a lot of girls throughout the world, and they might not even know it. So many people pass away from this, and they don't even know what hit them. So I feel like if these people did not come today, I wouldn't have known about it. And now that I do know about it, I feel like we should be sharing this information. Everybody should be careful, everybody should check themselves, and they should make sure that their family and friends know what's going on, and that they should be safe from this issue, because it's a big one and we need to be careful from it.
Kwa jina naitwa Sarah Abbas Adam, ni mwanafunzi wa Zeal Square Academy. Leo tumepata chance of our fellows wamekuja, they came and educated us about breast cancer, and as girls, especially as teenagers, as wao wenyewe they've mentioned, we need this type of education kwa sababu even a young person anaweza akapata maradhi haya, hayachagui umri or anything. Wamekuja, they gave us steps and procedures jinsi gani how we could kujipima wenyewe and see the risks and everything. Wametupa furthermore instructions in that it couldn't just be breast cancer, it could be something else. Step by step they guided us. Wametupa the opportunity pia to examine some of my friends, and some of my fellows are being examined as we speak. Yeah, and honestly, it's something that's so important. It's something that nowadays so sana mtu hata wakaona watoto wadogo wakapata, mtu anakuwa na fikra ile kwamba mtoto mdogo hawezi kupata maradhi ya namna hii, wakati wao madaktari wenyewe wamesema kwamba watoto hata kuanzia umri wa miaka 15 anaweza akapata mambo kama. So we're very grateful and very thankful kwamba we got the chance to gain knowledge on such things, and we are very appreciative of it, and we promise to work on it. And as I said before, some of them wako tayari, they're being examined. So we're very grateful for this opportunity. Thank you.
Kwa majina naitwa Hatham Ali Bakari, ni mwalimu wa Zeal Square Academy. Nimefurahi leo tumejua na ujio mzuri, tumepata elimu kuhusu breast cancer. Kama mnavyojua, breast cancer sasa hivi imekuwa ni nyingi, saratani ya matiti. Kwa hiyo tumepata elimu ya kujiangalia, Pia tumepata nafasi ya kuchekiwa maziwa na kujua kama uko salama au hupo salama. Nimejifunza vitu vingi kwa sababu kwanza nilikuwa najua ukipata kensa ni kufa, kumbe hapana. Kensa inatibika ya matiti, lakini tu uijue haraka. Pia nimefurahi tumepata elimu ya kujicheki wenyewe mara kwa mara. Kwa hiyo kwa kujicheki mara kwa mara inakusaidia wewe kujua kama uko katika stage gani na haraka kukimbilia hospitali pindi utakapopata ile shida. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawaomba msichoke kupita mashuleni kuwapa wanafunzi elimu, kwa sababu wanafunzi wanajua watu wazima ndio wanaugua kensa, ila tumepata kujua elimu ya kwamba hata watoto wa miaka 15 wanaugua kensa. Kwa hiyo tunawashukuru kwa elimu leo tulioipata, na pia msichoke kuwapa elimu wanafunzi wengine. Asante.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mariam Habib Ali, ni intern wa Zanzibar Outreach Program. Okay, leo tupo katika skuli ya tano ya Zeal Academy ambapo tupo 14 14 campaign. Sisi as ZOP interns tulikuwa trained on what is breast cancer, yani madhara yake, na tukapewa elimu on how mtu anaweza kufanya self examination. So tukaona hii elimu ni muhimu kuwapa vijana wenzetu. So tukaona tupite maskuli mbalimbali ambapo leo ni skuli ya tano, na tunaona mwamko ni mkubwa kwa sababu most of people were not aware of this thing, yani kama ipo, na tunavyojua breast cancer ni yani I mean katika zile type of cancer ni I mean it, second type of cancer ambayo ni hatari zaidi. So most of people walikuwa hawajui, lakini baada ya kuja hapa tukawapa elimu hii ya kutosha na wameonyesha mwamko mkubwa kwa sababu wamekuwa ready kwanza for checkups, wametupa support, wametukaribisha vizuri, and I think this knowledge ambayo tumewapa itawanufaisha wao pamoja na wao watatusaidia kueneza elimu katika jamii ili kuweza kufikisha lengo letu. Lengo kuu ni kutokomeza saratani kwa sababu tunaona ipo kwa kiwango kikubwa katika jamii yetu, kwani tunajua kwa pamoja tunaweza kudhibiti saratani. Asanteni.
Naitwa Nasra Mnaro, nimetokea Ardhi University. Tumekuja katika shule ya Zeal Academy kuja kutoa elimu kuhusu saratani ya matiti, ambayo tunajua tukitoa elimu kwa vijana wenzetu pia wanaweza kufikisha hii elimu katika jamii yao wanaishi. Si wawafikishie watu ambao hawajapata chance ya kuja katika hii shule na kupata elimu aliyopata. Kwa hiyo waweze kuwafikishia na kuwafundisha wenzao huko nyumbani katika jamii zao wanazoishi ili waweze kueneza elimu waliyopata. Kupata saratani ya matiti sio kufa. As kama ukijua mapema kwamba na symptoms ambazo zinaweza zikasababisha nikapata saratani ya matiti, ukitibia kwa muda ambao ni haraka zaidi inaweza ikatibika, lakini ukichelewa unaweza ukafanyiwa matibabu mengine. Sio kwamba ukipata saratani ya matiti ni kufa.
Kwa maana yake hapo unafanyiwa like treatment after certain months, unaenda una receive the treatment, lakini maana yake na yule doctor yeye mwenyewe anahesabu pamoja na wewe siku zako za kufa. Sawa? Because ndio umeachia, unaogopa kwenda hospitali, ishaenea, it means hata ukienda there's no treatment. Just ana reduce your pain tu and then you die. Kwa hiyo ukishapata let's say umefanya ile examination waliosema hawa wenzangu, examination ukaona let's say lump au ukaona rashes au ukaona unatoka uchafu uchafu katika nipple. Ukienda kwa daktari unamweleza kwanza which breast imefanya hiyo tatizo. Ye hatuanza kukupima ulichoona, yani ziwa uliona, anaanza kupima the other one, acheck kama if yuko pia iko normal or not. Sawa. After that anachukua unakuwa injected, inachukuliwa inapelekwa lab, sample yako kutizama if it's true a cancer or not. Sasa hapo ndo ukienda hospitali ukiona unahisi tu any of the signs zimetokea, ukienda kwa daktari haendi tu moja kwa moja na akiona lump akakwambia ikawa ni nini, ni cancer. No, anachukua the sample, anapeleka lab, anatizama, then anakwambia what's the result. If you have cancer, you have to do chemotherapy. I think you all know what chemotherapy is, right? Yeah. So unafanya chemotherapy ambayo unapewa muda like mfano kama baada ya miezi 3 unaenda hospitali unafanyiwa ile chemotherapy and then unapewa na dawa. Kama inaweza kuwa treated, umeiwahi mapema, it can be treated.
Kama tulivyosema, we have our champion here, yeye atakuja kueleza how she was treated, sawa? Lakini ukiachia ikafika mpaka third stage, ndo kama tulivyosema, kwanza inabidi itolewe the lump iwe shrinked, sawa? Then inafanyiwa kuchukuliwa sample, inapelekwa kama stage zile za mwanzo, inapelekwa lab, unatizama if it's a cancer or not, and then ndio inakuwa treated. Tukifika stage ile ya mwisho ndio huwezi kuwa treated, utafanyiwa chemotherapy because it's just a chemical substance ambayo inaenda ku kill the cells zile zinazofanyika, lakini still ye just ana reduce your nini, your pain.
Mwambie madam akuonyeshe lilipo.
You're going to die anyway ukishafika the third stage. Kwa hiyo hiyo ndio stage zake na treatment zake. Lakini kuna wazee wengine washafika, let's say, 40 years old and above, inakuwa hard wao kufanya ukamkuta a lump kwa kufanya tu self examination sometimes to some of the elders. So what to do? Wanaenda hospitali, there's a machine called mammogram. So haiwezi kudetect a cell ambayo iko below the age ya 40.
Nilichelewa mpaka shule nzima shuleni tupate hata
Inaanza kuanzia 40 and above kuanza kudetect kama you have a cancer.
Bado lakini tena
Kwa ndio maana akasema au elders wetu walikuwa hawezi kufanya wenyewe zile self examination.
bado darasa imeanza mapema,
Na chengine wamesema first stage ukitaka unakaa katika mirror, unayapeleka mikono juu, the breast inakufuata, right?
bado hawako kidogo, na sidhani kama wote watakubali.
Lakini we do have some of our elders ambayo maziwa yao yashalala. It's hard for them hata ukipeleka juu kukufuata, okay? So you have to kufanya kwa chini, like unaenda hivi and then yanakufuata, okay? If not, then ndo kama alivyosema, it's the same thing, ikiwa hajakufuata kwa juu na kwa chini kufanya hivyo hivyo, it means nini, una problem.
Kapiga kwa wote,
Sawa?
piga moja darasa zima kwa mbele na
Kwa ndio hivyo. Alafu the age, sijui kama kakwambieni, like sisi tunafanya Teen for Teen hii campaign yetu kwa sababu sisi tulipokuwa trained with our doctor, tunaye Dr. Fatma, lakini sisi tulifanywa trained with the Dr. Naim. Akatufahamisha what's this all about. Akasema yeye the risk factor about the age hataki kuitia. Kwa sababu gani? Anasema sisi tunapenda kuweka possibility na kujidanganya kuwa no, wazee tu wanapata cancer, mimi siwezi kupata cancer. While yeye anasema kashakutana with so many cases, yeye anafanya kazi Mnazi Mmoja, kwa kuanzia miaka 18 a lot of girls wana cancer.
Even 15 wanapata mpaka 15 wanaweza ukapata na problem ya lungs from 15 years.
Na skuli, sasa baadhi ya skuli sisi tunaenda tunafanya see kuanzia 15 and above, na wengine wanapona, wengine washawahi kutokea wamekufa. Sawa, ndio maana sisi tulipokuwa hii tukasema tumepewa the project tupite different schools, lakini na sisi tumesema ni kitu kizuri because ndio age zetu, sio?
Tunaweza kudhibiti saratani ya matiti.
moja moja tena.
Ah, yani da.